Hatutegemei katika zoezi hili tutaona kina mama wanabebwa juu juu, wazee, vijana, inakuwa vurugu. Hilo ni jambo la msingi kabisa. Kwa maana hiyo tutatumia muda mrefu kuelimishana na kuelezana na kuambizana, na wale ambao sasa watakuwa ni wabishi kabisa, ndipo ambapo sheria kali itatumika na kukamatana. Lakini hatutegemei kabisa. Tutategemea watu wasitumie mifuko ya plastiki kuanzia tarehe 1, kwa sababu sheria ndio inaanza kutumika. Lakini hatutegemei kuona wanamgambo wamewashika kina mama na wazee wanawapiga virungu kwa sababu kakutwa na mfuko mmoja au miwili huko sokoni.
Ukaguzi kwa wasafiri na wenye magari, hapa anatoa maelezo kwa kina.
Unapouona mtu anautumia ndipo unapompiga faini amefanya kosa, na sio kumwambia hebu fungua gari tuone humo ndani, au fungua nyumba yako tuone ndani. Mtu anapoonwa dukani kwamba ana mifuko mle anaiuza, ndio kosa. Anapokutwa ameushika na utumia, ameonekana, ni kosa. Lakini hatutegemei pale airport mabegi yote yafunguliwe ya wasafiri au kwenye vituo vya mabasi kutafuta mfuko mmoja au miwili. Kwa wale watakaopewa jukumu hili, huo ni msingi mwingine.
Naye naibu waziri wa TAMISEMI Mwita.